Habari zenu, assalamu alaikum, naitwa Warda, karibuni katika channel yangu, na leo nitapenda kuwaonyesha ninavyotengeneza ice cream bila ice cream maker. Chukua strawberry zako tano, weka katika chombo chako cha kusagia, zisage mpaka zilainike kabisa. Na baada ya hapo utachukua double cream yenye ujazo wa mililita 284 na kuweka katika chombo chako cha kuchanganyia. Na baada ya hapo utaweka vanilla extract kijiko kimoja ama viwili. Ukiweka viwili ni vizuri zaidi, ice cream yako itakuwa na flavor ya vanilla pia. Na utachukua zile strawberries ulizozisaga na kuweka katika mchanganyiko wetu na kuanza kuzipiga mpaka double cream utaiona inabadilika, inaanza kuwa nzito kabisa. Na ukishaona mchanganyiko wako umekuwa mzito wa kutosha, utachukua condensed milk na kuweka kidogo kidogo katika mchanganyiko wako, huku unachanganya taratibu taratibu. Usiipige sana na usichanganye kwa kutumia mashine, changanya tu kwa mkono. Na utaweka condensed milk kiasi unachotaka. Unaweza ukaweka robo ya kopo hilo, nusu au kopo zima kama mimi nilivyofanya. Inategemea unapenda ice cream yako iwe ina utamu kiasi gani. Na mchanganyiko wako ukishakuwa mzito wa kutosha, utachukua vyombo vyako ambavyo umeviandaa kwa ajili ya kufreeze ice cream yako. Unaweza ukaweka katika vyombo vidogo vidogo au chombo kimoja kikubwa, ni mapendekezo. Na utaifreeze kwa muda usiopungua masaa 6 na kuendelea. Ikiwa usiku wa kuamkia siku ya pili itakuwa vizuri zaidi. Na katika flavors, chagua flavor yote utakayopendelea ice cream yako iwe nayo. Unaweza ukatumia ikawa na mint flavor, ikawa na strawberry flavor peke yake, ikawa na vanilla flavor peke yake, au ukachanganya kama mimi nilivyochanganya fresh fruits pamoja na vanilla extract. Mimi nimetumia strawberries na vanilla. Kwa hiyo unaweza uka mix flavor, unaweza kufanya mint na vanilla au ukafanya kimoja kimoja peke yake. Kwa hiyo ni mapendekezo yako wewe, unataka ice cream yako iwe na ladha gani na flavor gani. Na huo ndio muonekano. Nimeiacha kwa usiku au kuamkia siku ya pili, na imeganda haswa mpaka imenishida kukutoa, lakini haina mbaya, ice cream inayeyuka mara moja. Kwa hiyo utaweka katika chombo chako kwa ajili ya kuenjoy ice cream yako, na utaweka toppings zozote ambazo unazipendelea. Unaweza ukaweka kama mimi nilivyoweka strawberry syrup, huna unaweza uka grate chocolate, huna unaweza ukaila hivyo hivyo pia. Pia ice cream yako itakuwa nzuri na itapendeza na itakuwa tamu. Na sina la ziada zaidi ya kusema, msisahau kusubscribe, kulike na kucomment kama utakuwa na swali. Tutasikilizana tena inshallah katika mapishi yajayo. Bye.